Msikilizaji, hii ni sehemu ya 68. Tulipoishia ni pale ambapo sehemu ya 67 tumeweza kuona kwamba Regina na Hamza wamefanikiwa kumuondosha yule jamaa ambaye aligoma kuachia kuachia nyumba kupisha kwa ajili ya maendeleo kwenye kampuni ya kina Regina, yani wale watu ambao wanahamishwa hamishwa, kwa aliweza kukubali. Lakini pia tumekuja kuona baada ya Hamza na Regina kutoka huko tena, Regina kwa hiyo nyumba alipenda chungu fulani hivi na akasema kwamba anakihitaji kwa hiyo mzee ambaye alikuwa amegoma kuhama. Sasa mkuja kurudi huko nyumbani, Hamza akamkuta shangazi akiwa ni kama amepoa sana. Baadaye akamuulizia Lamla yuko wapi, mbona simuoni? Akaambiwa Lamla akapumzika, alikuwa amejikata kidogo, kwa hiyo jeraha lake limefungwa. Lakini sasa muda huo Lamla ndo alikuwa anashuka sasa kutoka juu kwenye ngazi kushuka kuingia pale sebleni akiwa na sura ambayo ni kama kuna tofauti fulani hivi. Na Hamza alipomuona tu kuna kitu ambacho aliweza kama kukihisi. Tukabaki tunajiuliza, je, hivi Lamla huyu Regina ndani anafuga jini ama ni Lamla kweli? Kwa hiyo tunasonga mbele msikilizaji. Langu jina ni Lucas Lumbasi. Sasa Hamza mara baada ya kupandisha kwenye lifti kuelekea katika ofisi ya CEO, maana aliamua kutoka mara alivyoona tu pale nini akawaacha nyumbani shangazi na Lamla, yaka akaelekea akaondoka kwenda kazini. Kwa hiyo ile tu lift inafunguka ili kutoka, aliweza kumuona Aaron na mwanaume mwingine mlinzi hivi wakitoka kwenye ofisi ya mkurugenzi. Aaron akasema, mambo vipi bro, naona ndo nafika. Aliongea Aaron akisalimia kwa uchangamfu mkubwa sana. Ya vipi na nyinyi ndo mnatoka kwenye kikao cha asubuhi asubuhi? Bro, acha kutania. Kwa level zetu hata ni kumiminia tu maji boss kwenye kikombe, huo uwezo hatuna. Sikia, kuna chungu kimeletwa kutoka mapokezi ndio tumekipeleka kwenye ofisi ya mkurugenzi. Ni chungu kizuri mno chenye michoro mingi mingi ya Kituruki. Tulikuwa tuna hofu ya kukidondosha, ndio maana tumeona kubeba wawili itakuwa salama zaidi. Hamza pale pale alielewa lazima ndio kile chungu cha mzee Meshak amekifikisha. Huyu mzee Meshak ndio alikuwa amegoma kuhama. Ilionekana kweli aliogopeshwa na Regina. Sasa Aaron akauliza kwamba bro, umekuja kuonana na mkurugenzi nini? Ya, kuna kitu nataka kumuuliza. Bro, wewe hatukuwezi wewe. Unaweza hata kuongea kawaida tu na bosi. Natamani ningekuwa kama wewe yani. Aliongea Aaron na Hamza alishia kumsukumia ndani ya lifti cha wa Aaron na kisha alienda moja kwa moja mpaka ndani ya ofisi ya Regina. Muda ule anaingia, aliweza kumuona Regina aliyekuwa amesimama katikati ya ofisi akiwa anaangalia chungu cha kuvutia kilichokuwa kimewekwa katika eneo ambalo lilikuwa limeandaliwa. Mwanamke huyo alikuwa amevalia shati la mikono mirefu oversize tu na suruali nyeusi iliyomfanya kiuno chake chembamba kuonekana vizuri. Mara baada ya kumuona Hamza akiingia, alitoa tabasamu yani kama ua ambalo linachanua wakati wa kiangazi. Mke wangu, naona upo kwenye mudi nzuri kweli kweli asubuhi asubuhi. Kikao kimeisha? Aliongea Hamza ambaye na yeye pia alionekana kuwa na furaha kumuona akiwa na furaha. Kimeenda vizuri kabisa na mission imeisha. Palipobakia napaswa kupamalizia mimi mwenyewe. Navutavuta tu muda ufike nichukue hatua. Ila mzee Mesha kikanifurahisha sana sana tu. Nilimwambia nahitaji tuweke chungu, lakini yeye kaongezea mpaka na samaki wengine. Aliongea Regina. Hamza alisogea na kuangalia ndani na kweli kulikuwa kuna samaki wa rangi ya dhahabu waliokuwa wakicheza cheza. Oh. Imependeza ofisi yako zaidi. Hukuwa na mnyama yoyote wa mapambo. Sasa hivi Linda amepata kazi nyingine ya kuwawekea chakula. Ya, ni kweli nitamwachia Linda awe na anawaangalia. Aliongea Regina na kisha alimwangalia Hamza usoni. Kuna kitu nataka kuongea ndio maana uko hapa ama? Wakati naondoka asubuhi ulionekana kama hukutaka niondoke mapema. Muda ule Hamza anataka kuweka lile swala linalomsumbua, aliweza kusikia mlango ukigongwa. Alikuwa ni Linda. Linda akasema, mkurugenzi, Madam Hilda anataka kuonana na wewe. Hamza alishangaa. Alikuwa shaambiwa kila kitu juu ya maringo aliyokuwa nayo meneja wa kituo cha TV. Lakini asubuhi hiyo amefika kwa ajili ya kutaka kuonana na Regina. Nadhani mtamkumbuka meneja jinsi alivyokuwa anaringa, Kwa sababu ya kusambaza tu habari ambazo alikuwa amepewa. Na Regina alimuomba asizitoe, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo Hamza alishangaa sana, lakini upande wa Regina hakuonekana kushangaa na alisha tu kusema mruhusu apandishe. Kwa sababu ya ujio wa Hilda, Swala la Hamza lilibakia kiporo. Alikuwa pia na shauku ya kutaka kujua mwanamke huyo yupo hapo ofisini kuonana na Regina kwa sababu ya nini? Na mara baada ya kuona Regina hakuonyesha kutaka kumfukuza, alikaa kwenye sofa na kumsubiri Madam Hilda. Haikuchukua muda, Hilda aliingia ndani ya ofisi hiyo. Hamza aliweza kumuona ni mwanamke wa makamu alivalia koti la rangi nyeusi. Uso wake ulikuwa ni kama umezeeka kwa kukosa usingizi. Macho yake yalikuwa ni makali mno. Ile sekunde tu anamwangalia Regina na alishia kung'ata meno yake kwa hasira. Akasema, Regina, wewe ni mkatili sana. Kauli ile ilimfanya Hamza kukunja ndita na kujiuliza, nini kinachoendelea? Muda huo Regina alikuwa amesharudi kwenye siti yake na alimwangalia Hilda kwa macho yenye utulivu na hakuwa na mpango kabisa wa kumkaribisha kukaa. Madam Hilda, uko hapa kuonana mimi kwa ajili ya kwanza kunifokea ama? Aliuliza Regina huku sasa akinywa kahawa yake kwa mapause. Muda ule Hilda alifungua mkoba wake haraka haraka na kutoa kadi ya benki na kuiweka juu ya meza. Mimi mbona sielewi, eh? Kadi yangu ya benki imefungiwa, tena imefungiwa bila sababu yoyote tokea jana natoka kazini. Niliwapigia watu wa benki wananiambia kwamba na rekodi ya kutilia shaka kwenye miamala yangu. Huku ni kunishangaza. I'm very sorry kuhusu swala hilo. Ingawa mimi ni mmiliki wa benki ya DCB, lakini siingilii kabisa masuala yao ya kiutendaji. Sasa vipi kuhusu mume wangu, eh? Jana ameenda kucheza golf kwenye uwanja wa Meja Isamuhyo. Lakini anafika anaambiwa kadi yake ya wanachama imefutwa na hana vigezo vya kuingia uwanjani. Tena mbele ya marafiki zake wafanyabiashara wakubwa, alafu nathubutu kutaka kusema kwamba na hii pia hahusiki. Eh? Watu ambao wanaingia kwenye uwanja wa golf wa Meja Isamuhyo ni kwa idadi maalum. Siku zote walikuwa wakinikaribisha kujiunga nao, lakini kwa sababu ya ubizi niliwakatalia. Jana kwa sababu ya kuwa katika mudi mbaya, nimeona sio mbaya mara moja moja niyo naenda kucheza golf. Hivyo nikawapigia nitashiriki. Samahani, sikujua nafasi zimejaa na mtu aliyepunguzwa ni mume wako. Mimi najua unanichukia sana wewe. Mimi najua unanichukia sana, lakini kama una chuki ielekeze kwangu. Kwa nini kumhusisha mume wangu, eh? Udogo wa kampuni yake haifai hata ni kuitaja mbele ya kampuni yako. Na anaenda pale kwa ajili ya kujenga connection, alafu unamharibia. Unajiona mjanja sana kumdhalilisha kiasi hicho, si ndio? Eh? Madam Hilda, ni kama nilivyosema, sihusiki moja kwa moja, ni bahati mbaya tu. Bahati mbaya kivipi? Regina, hivi nadhani mimi nitakuogopa kwa sababu ya ile? Usisahau ninazo taarifa zote za mama yako. Kabla hata hajamaliza kuongea, simu yake ilianza kuita na haraka sana alitoa na kuangalia anayempigia. Mara baada ya kuonekana kusita kidogo, alishia kuipokea huku sauti yake akiilegeza. Basi aliongea kwa kujilegeza akasema, "Oh my son, kwa nini unanipigia mama yako muda huu, eh? Marekani si ni usiku muda huu?" Aliongea kwa kujilegeza, lakini upande wa pili sauti ya mtoto kupanic ilisikika, na mara baada ya kusikia maneno ya mtoto wake Hilda, majeraha ya ngozi yake yaliyosababishwa na vipodozi yaligeuka na kuwa ya kijani, huku mikono iliyokuwa imeshikilia simu ikianza kumtetemeka. Sasa Hilda akasema, mwanangu, usiwe na wasiwasi. Subiri mama yako hapa, nitafikiria namna ya kufanya. Hebu kata kwanza, nitakusaidia muda si mrefu. Hilda alijikuta akitoa simu sikioni na kisha alivuta pumzi nyingi, na kisha pale pale mwangalia Regina aliyekuwa katika sura ya utulivu, huku macho yake akionyesha ishara ya hofu. Madam Hilda, naona uso wako unazidi kubadilika au haujisikii vizuri. Kampuni yetu ina hospitali. Kama una shida nimwite mtu akupeleke kwa daktari. Aliongea Regina akionyesha yani hali ya wasiwasi. Sasa Hilda akasema, wewe msichana wewe unaonekana kama malaika, lakini sijawahi kudhania una roho ya nyoka. Aliongea Hilda huku aking'ata meno yake kwa hasira. Regina akasema, Madam Hilda, unanisifia kwa muonekano wangu mzuri ama nimekuelewa vibaya? Madam Hilda akasema, acha maigizo. Mwanangu kanipigia sasa hivi na kusema scholarship yake ndani ya Berkeley University imefutwa. Na sasa yupo kituo cha polisi kwa kuhusishwa na kutumia madawa ya kulevya ndani ya chuo. Unasema haya yote ni bahati mbaya na hahusiki. Ha? Kumbe. Kwa taarifa hiyo hata mimi imenisikitisha. Ah, imekusikitisha eh? Unadhani sijui eh? Lazima umemuonga tu mtu wa shuleni ndio maana jambo kama hili limetokea. Kwa nini kutofautiana kwetu kumhusisha na mwanangu? Wewe ni mshenzi sana usiye na aibu. Hamza aliyekuwa ameketi kwenye sofa ajikuta akishangaa mno. Hakutegemea Regina angeenda mbali na kuingiza familia ya Hilda kwenye matatizo ndani ya muda mfupi tu.
Na akavuka mipaka na kufika Marekani. Isitoshe, sehemu ambazo alikuwa akishambulia ni kama kumpiga nyoka moja kwa moja kichwani. Kumdharaulisha mume, kuzuia elimu ya mtoto, kadi ya benki na kwanza kuchimba historia ya maisha yao. Haijalishi Hilda alikuwa na kiburi namna gani, bado tu alikuwa ni mwanamke bila ya kuwa na msaada kutoka kwa mume wake na mtoto, lazima tu apoteze hali yote ya kujiamini. Isitoshe, kila mtu udhaifu wake upo kwenye familia. Mpango ulikuwa ni mzuri, lakini Hamza hakutegemea Regina angekuwa na maamuzi makali ya namna hiyo na kujiuliza ni muda gani mambo yote hayo yamefanyika. Sasa Hamza kuwaza tu alijikuta akishikwa na hisia za ajabu. Muda huo mwanamke aliyekalia kiti cha ubosi na yule anayekula donut kwa kuzishindilia mdomoni haraka haraka ilikuwa ni picha mbili tofauti. Hata kama unahisi mimi ndio nimefanya yote, bado huna ushahidi wowote kama nimehusika. Naweza kufungulia hata kesi ya kunisingizia. Hivi nikuulize, hivi unadhani unaweza kuziba anga na mkono mmoja kwa sababu tu una hela? Kama usipoacha haya na kumuondolea mtoto wangu hatia, nitasambaza taarifa ya uchangudoa wa mama yako. Regina muonekano wake ulizidi kubadilika na kuwa kikauzu zaidi. Na alimwangalia Hilda bila chembe yote ya upole. Madam Hilda, nadhani kuna baadhi ya vitu unapaswa kusoma kwanza, na ukishamaliza kusoma pengine unaweza kutuliza hiyo sauti yako wakati wa kuongea na mimi. Nisome nini? Nisome nini? Leta nione. Leta nione unachotaka mimi nisome. Umenifukuzisha kazi? Au umefanyia kitu kampuni ya mume wangu? Ukaendelea kufanya maamuzi ya kurupuka, nitakufanya yani umfuate mama yako huko aliko. Aliongea na Regina alishia kumrushia bahasha ya nyaraka mbele yake. Unaweza kuangalia mwenyewe, mimi sina uhakika kama nimekosea, lakini kama yote ni kweli, nashindwa kujizuia na kuishia kukusikitikia tu. Hilda macho yake alionekana kuchanua kwa sekunde kadhaa kwa kupepesa kope, na kisha aliinua bahasha iliyokuwa kwenye meza na kuangalia ndani, na aliweza kuona kuna rundo la picha. Alishia kutoa picha hizo na kuangalia moja baada ya nyingine, na pale pale uso wake uligeuka na kuiva kiasi cha mishipa ya damu kuonekana usoni. Picha hizo zilichukuliwa katika moja ya klabu hapa hapa jijini, klabu ambayo ilikuwa ikisifika kwa kila aina ya mateso. Lakini mateso hayo hayakuwa kwa ajili ya kumtesa mfungwa, bali ni mateso ya hiari yanayompa mtu ashki ya furaha. Katika picha hizo ilionyesha mume na mke waliingia katika klabu hiyo kwa zamu na kuendeleza uchafu wa kutumia midoli kujiridhisha. Kwa jinsi picha hizo zilivyokuwa zikionekana, kama zikisambaa mtandaoni, ingekuwa ni kama bomu la zaidi ya Baltaza Igonga. Basi Hilda uso wake ulimfubaa huku lipsi zake zikimtetemeka, na kwa aibu aliyokuwa akijisikia muda huo, alitamani kujificha ndani ya meza. Vipi? Unataka kusema hii klabu mambo yanayofanyika ni siri? Kwamba ni kwa usiri waliokuwa nao, inawezekanaje kukawa na picha kama hizi? Au imekuwaje mimi nikazipata? Hilda alijikuta akikosa la kusema. Moja ya sifa kubwa ya klabu hiyo ni kwamba mambo yake yote yanafanyika kwa siri sana, na walihakikishiwa hakuna taarifa inayoweza kutolewa na wanachama wake wanalindwa kwa hali na mali. Niamini mimi, hakuna siri kwenye dunia hii, wala hakuna ukuta unaozuia upepo. Hii ni internet. Hakuna kinachokosekana kwenye mtandao na kujihisi upo salama. Aliongea Regina. Vigoti vya miguu vilianza kumlegea. Alijikuta akianza kuchana chana zile picha kwa nguvu kubwa sana, kama vile amekuwa kichaa. Akasema, kimya, hizi picha zote ni feki, hakuna ukweli wote hapa, zimefojiwa tu. Reji akasema, hiyo ni kopi tu, na kama unataka kuziba zisitoke, sijui ni mashimo mangapi utafukia. Hata hivyo, Madam Hilda, napaswa kukuambia kitu kimoja tu. Madam Hilda machozi yalikuwa yashaanza kumtoka, mwili wake wote ulikuwa unamtetemeka. Akauliza, kipi hicho kingine? Ni kingine kipi ambacho umekifanya? Mwanao hajasingiziwa, ni kweli kabisa alikuwa ni mtumiaji wa madawa ya kulevya huko Amerika, ila tu ni kwamba hujawahi kujua. Aliongea Regina. Madam Hilda alihisi ni kama macho yake yanapoteza nguvu ya kuona. Kama sio kuweka mikono yake kwenye meza, pengine angeweza kuzimia moja kwa moja. Basi Madam Hilda akasema kwamba wewe unanidanganya, mwanangu hawezi kufanya hivyo, ni mtoto mzuri sana. Unaweza kuchagua kuamini ama kukataa, ila ninao uwezo wa kupiga simu na akaachiwa na polisi ndani ya masaa 3. Nimesema inawezekana. Madam Hilda, nadhani unamjua balozi mpya aliyeteuliwa Kuiwakilisha Tanzania Marekani asivyopenda utani kwa wanafunzi wanaoingia kusoma. So sidhani hata kama mtaweza kupata mwanasheria huko. Madam Hilda macho yake yalikumbwa na huzuni kubwa sana. Kwa kutumia mikono yake alijikuta akiziba mdomo wake kuzuia kilio kisimtoke. Akasema, we ni shetani Regina, we ni ibilisi mkubwa. Nitachukulia maneno yako kama sifa. Regina pale pale alichukua bahasha nyingine na kisha akatoa karatasi ya makubaliano na kuiweka juu mezani. Hii ni nyaraka makubaliano ya siri, na ukiweka sahihi yako maana yake unakubali kwamba timu yako ilifanya makosa na taarifa zote ambazo mlitoa zilikuwa za uongo, na alichoongea Madilu hakina ukweli wowote, na rasmi mtamuita kituoni kwenu na kumfanya kuomba msamaha mbashara kwa ajili yangu na kampuni. Mengine ya kufanya pia yote hapo kwenye karatasi, hivyo usije kufanya tofauti kwa kujiona mjanja. Afu Madam Hilda, una masaa 2 na dakika 59 kukubali ama kukataa kusaini haya makubaliano. Hilda alijikuta akiinua sura yake na kuvuta pumzi nyingi na kumwangalia Regina kwa macho yaliyojaa hofu na kama kukosa hiari hivi. Hakutaka hata kujiuliza mara mbili mbili. Alishia kuchukua kalamu na kisha kutia sahihi yake na jina lake akiwa na uso uliomjaa aibu. Akasema, waambie wamwachie mwanangu mara moja. Aliongea mara baada ya kutia sahihi, lakini sasa ila anamaliza kusaini na kuinua sura yake juu, alijikuta akipokea kibao cha nguvu kutoka kwa Regina. Kilikuwa ni kibao kitakatifu ambacho nguvu yake Hilda alishindwa kuhimili na kujikuta sasa akidondoka chini na damu kuanza kumtoka puani. Regina uso wake ulikuwa hauna hisia zozote na ulikuwa umejaa ukauzu wa hali ya juu wakati akimwangalia Hilda kwa juu. Mamangu sio mtu wa kuongelea kama unavyomuongelea. Ole wako nije kusikia hata neno moja tu la kumdhalilisha mama yangu. Nitakufanya upotee kwenye hii dunia. Madam Hilda ambaye alikuwa ameshikilia uso wake ajikuta akiwa katika bumbuazi wakati akimwangalia Regina. Muda huo alihisi mkandamizo wa ajabu kutoka katika sura ya Regina. Ilikuwa ni kama Regina ameshika kisu kikali ambacho anataka kumchoma nacho moyoni. Hamza ambaye alikuwa amekaa kwenye sofa muda wote, mara baada ya kushuhudia tukio hilo alijikuta akishindwa kujizuia na mwili wake kumtetemeka. Asubuhi hiyo Regina alikuwa amempa wimbi kubwa lingine kutokea, yani tangu amfahamu. Yani hakuwahi kuwaza Regina anaweza kubadilika na kuwa mkatili namna hiyo na hasira yake kuwa kama mlipuko wa volkano. Ukweli Hamza alijifikiria na kuona kwa muda ambao ameishi na Regina tayari ameshamfahamu angalau 90%, lakini muda huo alijikuta akiona anayo safari ndefu ya kumjua Regi. Lakini ukiachana na hayo, Regina aliyekuwa mbele yake alikuwa ni tumaini la kuweza kwa mara ya kwanza kuingiza ushawishi wake ndani ya binamu na watu wote wa bondeni kwa ujumla. Pengine siku moja Regina angeweza kujitegemea yeye mwenyewe na kuweza kupata haki ya kile babu yake alichodhulumiwa. Katika moyo wa Hamza alipatwa na hisia mchanganyiko. Aliona kadri mwanamke huyo anavyoonyesha uwezo wake, maana yake ndio namna yake ya kutoa msaada inapungua. Lilikuwa ni jambo zuri, lakini hakujua kwa nini alipatwa na hali ya mgogoro wa nafsi. Madam Hilda alijikuta akitetemeka mno huku akitambaa. Hakuweza hata kumwangalia Regina tena usoni, ingawa moyo wake ulikuwa umejaa hasira na kisasi, lakini hakuweza kumwangalia adui yake kabisa. Unaweza kwenda, aliongea Regina kikauzu huku akiinua ile karatasi na kurudisha katika ile bahasha. Hilda alijikuta akitingisha kichwa chake na haraka haraka alishikilia mkoba wake vizuri na kutembea kutoka, na kabla hajatokomea nje alijikaza na kugeuka. Akasema, Bosi Regina, tafadhali piga simu mwanangu aachiwe. Mtu ambaye alikuwa akimtia wasiwasi wa hali ya juu sana alikuwa ni mtoto wake ambaye alikuwa huko ughaibuni. Hata kama nisipige simu, mtoto wako atakuwa huru tu kwa sababu hajihusishi na madawa ya kulevya kabisa. Hilda alishangaa sana akasema, kwa hiyo ulivyosema ya ndio, yupo kituoni na kuna uchunguzi unaendelea, lakini ni uchunguzi kama uchunguzi tu. Unadhani mtoto wako ana ujasiri wa kujihusisha na madawa ya kulevya kwa nchi kama Marekani? Hilda uso wake ulizidi kuiva kama nyanya na alikuwa na hasira kiasi kwamba alitaka kutapika damu. Hamza alijikuta naye akishangaa. Ndio sasa anagundua swala la mtoto wa Madam Hilda ilikuwa ni kazi ya Regina kumtengenezea kesi ya kufoji.
Hamza mara baada ya kufikiria matendo yote ambayo yamefanywa ndani ya muda mfupi, aliona kabisa Regina alikuwa ni mwanamke ambaye hagusiki. Mara baada ya kumtishia Hilda na picha chafu na kumsingizia mtoto wake kama anajihusisha na madawa ya kulevya, ilikuwa ni mbinu ya kumfanya Hilda asaini mkataba wa makubaliano kwa lazima, kwa kudhania kila alichoongea ni kweli. Kutoka mwanzo mpaka mwisho, Hilda alikuwa ni kwenye kiganja cha mkono wa Regina. Kuanzia sekunde aliyotia, yani sekunde ambayo alitia mguu ndani ya hiyo ofisi, alikuwa akifuata nyayo alizotengenezewa kufuata. Najua una hasira sana, na pengine ukipewa bunduki unaweza kunishoot mara moja tu, lakini unapaswa kujua ni kitu gani sahihi cha kufanya, sawa? Aliongea Regina huku akikaa kwenye kiti chake cha kibosi kwa utulivu kabisa. Hilda aliishia kukunja mikono yake ngumi. Katika umri wake huo na uzoefu aliopitia, hajawahi kukutana na mtu anayeogopesha kama Regina. Jambo la kumstajabisha ni kwamba mtu ambaye yani anamuhenyesha alikuwa katika umri wa miaka 20 tu. Ha? Na ni sahihi kusema kama angewahi kuzaa angekuwa na mtoto wa rika lake. Sasa Madam Hilda akasema, bosi Regina, najisalimisha, kweli umeniweza. Aliongea Madam Hilda huku akijichekia mwenyewe tu. Aliona ingekuwa ni ujinga kama angeendelea kulia. Mimi na wewe tushamalizana, unaweza kuondoka. Aliongea Regina na kisha pale pale aliweka ile nyaraka katika sehemu salama. Madam Hilda akasema sawa, aliongea kinyonge tu. Nimesahau kitu kingine kuambia. Kuanzia wiki ijayo mume wako ataweza kuanza kwenda Meja Samuel Golf Club. Kulikuwa tu na tatizo la mtandao kwenye mfumo wao na taarifa za mume wako zilionekana kufutwa, ila alikuwa mwanachama pale. Hilda alishia kuona mwanga katika hali ya hiyo giza. Lakini mara baada ya kufikiria kwa kina maneno ya Regina na muonekano wake, ni kama aliweza kuona kila kitu kilichojificha kwenye sura nzuri aliyobarikiwa, na ajikuta akishindwa kujizuia na kuhisi woga hali ya juu. Sasa Hilda alifikiria kwamba huyu mtoto alikuwa ameniandalia mtego kwa kila hatua. Hata swala la mume wangu lilikuwa limepangwa kabla ya kukutana naye kwa mara ya kwanza. Du. Basi bwana. Regina akasema sio na wasiwasi, ili mradi swala la taarifa habari likienda kama linavyojielekeza katika makubaliano yetu, hakuna mtu atajua kinachoendelea kati yenu, wewe na mume wako. Hilda akasema asante sana, asante bosi Regina. Hilda alikuwa amewezwa kwa 100% na hakuwa na jinsi zaidi ya kujisalimisha kwa jeshi. Neno asante sana lilimaanisha alipoteza hadhi yake yote aliyokuwa akiringa nayo kwa Regina. Aliisha tu kugeuka na kisha kimya kimya akaondoka, na hatimaye ofisi ikatulia kwa mara nyingine. Regina alimwangalia Hamza na aligundua alikuwa kimya tu muda wote, hivyo aliishia kutabasamu kama malaika. Nini tatizo, mbona niangalia namna hiyo? Hamza aliishia kumwangalia mke wake kwa hisia na kisha akasema, yani sikutarajia kabisa mbinu zako mke wangu zitakuwa za akili kubwa namna hii. Ni kwa sababu tu ufanisi wa Helena ni wa juu mno. Mwenyewe mimi sijawahi kudhania masenari kama yeye anaweza kuwa mfanisi namna hii kulinganisha na majasusi wa kawaida. Wife, usidhani kila masenari anaweza kuwa na uwezo mkubwa. Helena yeye alikuwa ndio mmoja wa watu muhimu katika taasisi yao na alikuwa ni wa pili tu baada ya Gonzalez. Kwa hiyo ni sahihi takwimu zake kuwa kubwa. Kama angekuwa mwanajeshi wa kawaida tu asingekuwa na huo ufanisi. Kama ni hivyo basi nimebahatika. Sasa hivi ni mtu wangu, naamini baadaye atanisaidia sana. Aliongea Regina na Hamza alitingisha kichwa, na muda huo ila anataka tu kumuuliza kuhusu msaada wa kituo cha yatima. Simu ya Regina ilianza kuita. Sasa Regina mara baada ya kuangalia namba ambayo alikuwa anampigia, aligundua ni ngeni kutokana na kukosa jina. Hello, nani unamtafuta? Sauti iliweza kusikia upande wa pili ikicheka, ikasema ya kwamba Regina, naona umenisahau haraka sana. Wewe ni Fabian?
Vipi, umeshangaa kusikia sauti yangu eh? Unadhani tayari nishakufa? Inasikitisha bwana, maisha yangu yalikuwa ni magumu sana, lakini naendelea vizuri.
Hamza upande wake aliweza kusikia sauti kwenye simu hiyo na sura ilimsinyaa. Hatimaye sasa aliweza kujua kwa nini Zuberi alifanikiwa kuwa na vifaa vya jeshi.
Kama Zuberi na Fabian walikuwa wakishirikiana, basi kila kitu kinaleta mantiki sasa. Muda huo Hamza alipokea message kwenye simu yake na alipoangalia ni ujumbe uliotumwa na Yulia na kulikuwa na jina la Fabian. Hamza alishakutoa tabasamu tu. Awamu hii inaonekana bwana huyo aliamua kumtafuta mwenyewe kabla ya yeye kumpata. Ama swala lililotokea hivi karibuni ni wewe mhusika? Yeah. Ni mimi ndio. Ni kama nilivyotarajia, changamoto hii ndogo niliyokuwekea haijawa ngumu kwako kuvuka. Hivyo Regina, huyu aliyewahi kuwa kaka yako wa chuo amekuongezea lingine. Kuhusu maelezo angalia kwenye email yako. Mara baada ya kuongea hivyo alikata simu. Regina haraka sana alifungua email yake, lakini hakuweza kuona message yoyote ya kutilia shaka. Mara baada ya kufikiria kwa muda, pale pale alikumbuka kipindi alipokuwa chuo alikuwa akitumia barua pepe tofauti na Fabian alikuwa akifahamu. Regina mara baada ya kufungua barua pepe ya kipindi cha shule, ni kweli aliweza kuona jumbe nyingi, lakini kuna moja ilikuwa imetumwa muda si mrefu, huku aliyetuma akionekana kutokujulikana. Hamza alishindwa kujizuia na kumkubali Fabian. Aliona alikuwa na ujasiri mno, lakini hata hivyo nadhani alijua kwamba asingeweza kujificha asijulikane kwa muda mrefu, ndio maana aliona achukue fursa ya kufanya shambulizi la mapema. Hamza alitembea upande wa Regina na kuangalia huo ujumbe ambao ametumiwa. Akauliza, wife, mbona hujafungua? Naogopa sije kuwa ni kirusi, aliongea Regina na kumfanya Hamza kutabasamu. Kama Fabian angekuwa na nia ya kutumia kirusi, asingeanzia kwako, bali angetuma kwa wafanyakazi wako, maana hawapo makini kama wewe. Hivyo huna haja ya kuwa na wasiwasi. Huo ujumbe hauna tatizo zaidi tu ya kilichopo ndani. Regina mara baada ya kusikia kauli hiyo, aliona Hamza alikuwa ameongea kimantiki. Hivyo alifungua pale pale na ndani yake aliweza kuona baadhi ya picha zilizoambatana na ujumbe. Katika picha hizo zilimuonyesha mwanaume wa miaka kama 60 hivi kwenda 70. Alikuwa na nywele ambazo zilikuwa na mvi na kulikuwa na mikunjo mingi katika kona za macho yake kuashiria uzee. Sura yake ilikuwa pia imefunikwa na uzee hata asitambulike kirahisi. Alikuwa amevalia koti la rangi ya kahawia na alikuwa amefungwa kwenye kiti. Hata hivyo, mwanaume huyo alionekana kuwa katika hali ya kupoteza fahamu. Picha zingine zilikuwa za nyumba, kitambulisho na taarifa nyingine tu kuhusu huyo mtu. Basi Muhinde. Regina alisoma taarifa ile na haraka haraka aliinuka kwenye siti yake kwa mshangao sana. Ni babu yangu upande wa mama, aliongea Regina na kumfanya Hamza kuwa katika hali ya mshangao. Wife, huyu kweli ndio babu yako? Hamza hajawahi kusikia ndugu yoyote upande wa mama yake Regina, kwa sababu mama yake alifariki muda mrefu. Kwa hiyo hajawahi kumsikia akizungumzia chochote na wala hakuwahi kumuuliza pia. Mimi mwenyewe sina uhakika pia. Mimi ninachojua tu ni kwamba wazazi wake mama walifariki muda mrefu tu kabla ya kuja Dar kufanya kazi, na Abasi Muhinde ndio jina la baba yake mama. Au inamaanisha mama alidanganya na alikuwa na ndugu? Aliongea Regina huku muonekano wake ukianza kubadilika. Kama ndo alivyosema, wewe umejuaje mara moja huyu ndo babu yako? Au ni kwa sababu ya Fabian alichosema? Fabian hakutoa taarifa hii bila kuwa kweli. Lazima tu atakuwa ameupata ukweli kutoka kwa Mzee Madilu. Isitoshe Mzee Madilu alimuoa mama yangu, hivyo anamjua kwa undani zaidi. Oh. Hivyo unachomaanisha ni kwamba lazima huu utakuwa ukweli, eh? Na kama ndio hivyo, huu ni babu yako. Basi ndio ndugu wa mama yako pekee alibakia. Sijui upi ni ukweli, ila nilivyoambiwa mimi mama yangu hakuwa na ndugu kabisa, na ilisemekana wazazi wake walifariki. Kwa hiyo sijawahi kuwaza tofauti na ukweli nilioambiwa. Sina uhakika pia kama ni kweli, ila mke wangu huna haja ya kupaniki namna hiyo. Sio hivyo, yani mimi naweza kuona kabisa huyu lazima atakuwa ni babu yangu. Ingawa ni mzee, lakini muonekano wake unafanana sana na mama. Hawezi kuchukua mtu yote tu na kumfanya kuwa babake mama. Hamza alijikuta akikuna kichwa chake. Aliona swala hilo lishakuwa gumu tayari. Na kama asingekuwa babu yake kweli, basi isingejalisha bwana huyo kama angekuwa hai au amekufa. Lakini kwa namna ambavyo Regina anaonekana, alikuwa na furaha lakini na uoga kwa wakati mmoja. Kupata ndugu ghafla namna hiyo, tena upande wa mama yake ambaye hakuwa akimjua vizuri zaidi ya kumwona tu kwenye picha, ni swala la kufurahia. Kwenye ujumbe wake anasema unapaswa kwenda Ikwiriri mwenyewe saa 6 mchana. Unaonaje nikimwacha Roda akufuate kwa siri? Hawezi kumgundua. Lakini kama akigundua kuna mtu nimeenda naye, Watamuua babu yangu mara moja, mimi naogopa kumweka hatarini. Hamza licha kujua Fabian alikuwa na uwezo, lakini ingekuwa ni ngumu kumgundua Roda. Lakini kwa sababu Regina kakataa, aliona haina haja ya kumlazimisha. Basi mke wangu, nipe lisaa tu. Baada ya hapo unaweza kuanza safari. Aliongea Hamza na kumfanya Regina kuonyesha hali ya kuchanganyikiwa. Wewe unapanga kufanya nini? Nataka kuandaa mipango ya kivita kwanza. Nataka kuhakikisha upo salama katika uwezo wangu wote. Aliongea Hamza akiwa serious. Japokuwa Regina hakujua ni kitu gani ambacho Hamza anaenda kuandaa, lakini alishakukubali. Naam. Saa 1:30 baadaye, gari ya rangi nyeupe aina Mercedes Benz AMG ilionekana ikiingia ndani ya eneo la ujenzi pembeni kidogo ya Kwiriri. Regina alishuka kutoka kwenye gari na kuangalia majengo ya mradi ambayo ulionekana kusimama kwa muda mrefu, na hata kibao kinachotambulisha mradi huo maandishi yake yalishaanza kufutika. Kifupi ni kwamba chochote kilichoanzishwa hapo kilikuwa kimetelekezwa na eneo lilikuwa kimya kabisa. Regina alizipiga hatua kuingia ndani ya uzio wa majengo hayo, na ila anafika aliweza kuona jengo ambalo lilikuwa kwenye picha, na alipiga hatua kulisogelea, na ila anaingia tu ndani aliweza kumuona mzee Abbas Muhinde aliyefungwa kwenye kiti. Muda huo mzee Muhinde alikuwa ameamshwa, na mara baada ya kumuona Regina akiingia, macho yake yalionyesha ishara ya mshangao mkubwa sana.
Maritina,
Aliongea kama vile ilikuwa haiwezekani msichana aliyekuwa mbele yake kuwa binti yake. Na pale pale uzoefu wake ulimpatia jibu lingine. Mzee akasema, wewe ni mtoto wa Maritina? Mara baada ya Regina kusikia kauli hiyo, ule wasiwasi wake kuhusu mzee huyo kuwa fake ulipotea kabisa. Babu, nikusaidie? Regina alijikuta akivumilia hisia zake kali na kukimbia kwenda kumsaidia kumfungua huyo mzee. Lakini pale pale ulisikika mlio wa upanga ukiburuzwa chini. Haikuwa mara moja tu bali mfululizo. Na kuburuzwa kwa upanga chini uliumiza masikio na kuacha michirizi kwenye sakafu. Hasa muda ule alionekana Fabian akitokea kwenye kifusi cha matofali akiwa ameshikilia upanga wake wenye kifimbo cha nyoka hivi. Basi Fabian akasema kwamba junior sister, naona umefika nashindwa kujizuia ila nakubali ujasiri wako. Regina ajikuta akimwangalia Fabian juu hadi chini. Na kisha pale pale akasema, Fabi, unataka nini kutoka kwangu? Nishafika tayari na kinyongo chako tumalizane sisi wenyewe na umwachie babu aondoke. Mzee Muhinde mara baada ya kumsikia Regina akiongea hivyo, pale pale macho yake aligeuka na kuwa mekundu. Akasema, hapana, usijali mimi kabisa binti. Wewe ondoka hapa. Huyu mtu ni kichana, ni mwehu. Basi Fabian alionekana kuchezesha ulimi na kutoa sauti ya ajabu kama nyoka. Yaani akifanya hivi. Basi Fabian akasema, hey, babu na mjukuu wamekutana kwa mara ya kwanza. Muunganiko ulioje huu eh? Nashindwa hata kuvumilia kuona wapendanao wamefikiana hatimaye. Eh? Tena tukiongea kuhusu hili, nakumbuka mimi pia niliwahi kuwa na baba ambaye alinipenda mno, lakini inasikitisha kwa sababu ya mmeo Hamza mimi sina kitu sasa hivi. Hivi nadhani mimi nitamwacha bibi yako hai kwa sababu ya hili? Regina, kama ndio unavyohisi basi utakuwa mjinga. Basi Regina pale pale alijikuta akivuta pumzi nyingi na kisha alianza kudhibiti pumzi yake na kufanya nishati ya mbingu na ardhi ya ufunuo wa barafu kuanza kumvaa. Sekunde tu eneo hilo liligeuka na kuwa baridi sana. Fabi akasema, wow, interesting. Kumbe ulishaanza kujifunza mafunzo ya nishati eh? Hamza lazima ndo aliyekufundisha. Lakini huu ufunuo wako hakika inashangaza. Aliongea Fabian. Na alikuwa katika mshangao kweli, kwani ni jambo ambalo hakutegemea Regina kuwa nalo. Hasa mara baada ya mzee Muhinde aliyekuwa amekalishwa kwenye kiti kuona mabadiliko hayo ya Regina, muonekano wake ulijawa na hali ya ajabu. Mifumo ya neva ya Regina ilikuwa imekaza. Hakuonyesha kabisa hali ya kupaniki kama vile yani mtu aliyekuwa mbele yake alikuwa akimweza. Lakini hata hivyo mbinu hiyo ilikuwa ni ya ufunuo zaidi, na kwa level aliyokuwa nayo ni ndogo sana mbele ya Fabian. Ingawa alishawahi kuona vitu vya kutisha na kumshangaza kama vile baraza la Maxi na kuona nguvu ya maguji ilivyo. Fabian ambaye alikuwa mbele yake, ambaye tayari alikuwa ameshafikia daraja la mzunguko kamili, haikufuata kumlinganisha. Fabi akasema, vipi tena? Mbona unaonekana kuwa na wasiwasi sana? Aliongea Fabi mara baada ya kuona kiini cha macho cha Regina kilikuwa kinacheza sana. Sasa Fabi akasema, na kuona umejaa uoga na vile vile una wasiwasi eh? Maana bila ya kuwa na yule mshenzi wako anainuka, nisingedhania ni namna gani ungekuwa na hali ya kujiamini sasa hivi ukiwa mbele yangu. Regina akasema, Fabi, hebu naomba uache kuwa mbishi basi na mwachia babu aondoke. Mimi nitakuacha uondoke ukiwa hai hata kama Hamza atataka kukuua, ili mradi tu uahidi yani hautoniletea shida tena. Ongea Regina, na kauli hiyo ilimfanya Fabian kutoa kicheko cha nguvu sana. Fabian akasema, Regina, wewe lazima utakuwa kichaa, sio? Yaani bado tunajigamba. Eh? Nimeangalia katika kamera zote na nimeweka watu kukuangalia tokea ukitoka ofisini kwako na hakuna aliyekufuata. Eh? Hivyo ni sawa kusema upo mwenyewe na hakuna atakaye kusaidia leo hii. Ili mradi upo kwenye mikono yangu, nini ambacho huyo mmeo Hamza atanifanya? Kwanza hebu sogea basi na unionyeshe ni uwezo gani uliokuwa nao. Kama unataka kumsaidia bobi yako, fanya kama anavyosema. Basi Regina alishia kung'ata meno yake kwa hasira sana. Na pale pale alijikusanya na kuinua kibao kumpiga nacho Fabian kwa mbali. Na pale pale ni kama uzi ulitoka katika mkono wa Fabian wa rangi ya blue hivi na kumsogelea Fabian pamoja na wimbi la upepo. Fabian kuona vile aliweza kukinga, lakini ajabu ni kwamba ule uzi wa blue ulizingira upanga wake na kufanya uonekane kama chuma kilichogandishwa. Jambo hili lilimfanya Fabian kukunja sura na alijikuta akishindwa kujizuia na kutoa tabasamu hafifu lenye ukatili ndani yake. Akasema, wewe inashangaza, nishati yako ni ya baridi mno, lakini kwa bahati mbaya level yako uvunaji ni ndogo sana. Na ni juujuu tu. Una safari ndefu ya kuja kuweza kudili na mtu kama mimi. Regina alijikuta akihisi, yani akijiona ni kama mdogo. Mpaka hapo alikuwa ametumia nguvu zake zote, lakini kwa bahati mbaya gap kwenye mafunzo lilikuwa ni kubwa mno. Ingawa ubora wa nishati ulikuwa tofauti, lakini bado alihitaji muda. Sasa Fabian akasema, vipi nikufunge kwa nguvu ama upo tayari kujisalimisha kwangu kwa hiari yako mwenyewe mdogo wangu? Anaongea Fabi huku akimwangalia Regina na macho ya sumu ya nyoka. Regina aliinua mkono wake na kisha akaangalia saa yake na kisha pale pale alitoa pumzi ya weni. Chini chini tu, kwa sauti ya chini chini sana, akasema ni muda sasa. Fabian alionekana kuwa katika mshangao akasema, unaongea nini wewe? Ile tu amaliza sentensi yake, pale pale kishindo kizito kilisikika kutokea juu ya paa kwa nguvu kubwa sana. Na pale pale mtu aliingia ndani ya hilo eneo na kutua chini kwa ustadi wa hali ya juu. Fabian alishangaa mara baada ya kujua mtu aliyefika hapo ni Hamza. Alijiuliza hii inawezekanaje? Hamza alishia kujipangusa vumbi kwenye shati lake na kisha alimwangalia Fabian na tabasamu tu. Vipi unashangaa? Unadhani mimi siwezi kufika hapa kwa sababu umetuma watu kufuatilia? Jamaa Fabian akiwa kwenye mshangao akasema, umetumia parachute ama? Muda ule ule sasa ndo Fabian anaingiwa na hali ya ufahamu. Zaidi ya lisali moja nyuma, Hamza alimwambia Regina angetumia ndege yake ili kwenda sehemu kuruka na mwavuli wake. Kwa sababu Fabian hakuwa na vifaa vya kusikiliza maongezi tena, kitu pekee alichotegemea ni kamera na watu waliokuwa aliotuma kuangalia kama kuna mtu alikuwa akimfuatia Regina. Hivyo akashindwa kujua mpango wa Hamza. Hamza alijua hakuna mtu ambaye anaweza kumshtukia, na isitoshe pia alipata msaada kutoka kwa Yulia, hivyo hakuwa na wasiwasi kabisa na alijua angefika bila kushtukiwa. Hata hivyo alichelewa, maana alijua kama angewahi lazima Fabian angegundua sio Regina na haraka sana angechukua hatua. Hivyo aliamua kumtanguliza Regina kwanza, huku yeye akifuata kwa kupoteza poteza muda angani. Babu, shikamoo. Mimi naitwa Hamza, ni mkwe wako. Mzee akasema, oh sawa, kuwa makini. Anaongea mzee huyu ambaye alikuwa ndo anashtuka kutoka kwenye mshangao na aliitikia tu bila hata kujua anachoitikia. Usiwe na wasiwasi kabisa babu, mimi nitakusaidia na utatoka hapa salama. Sasa Fabian alitaka kumuita Hamza huku macho sasa ikiwa ni yamemtoka kama vile alikuwa akitaka kummeza Hamza. Fabian, umeshindwa tayari. Ukweli ni kwamba usingejitokeze kabisa, maana tokea mwanzo sikuwa na mpango wa kukutafuta. Mtu kama wewe tayari unajulikana kama mhalifu tu. Hata kama nisikukamate, na nikataarifu jeshi, utafuatwa na utaishia kuozea gerezani. Fabian akasema, we ni mpumbavu sana. Unadhani mimi sijafikiria kama unaweza kunifuatilia? Eh? Kama ni hivyo unafanya nini sasa hapa? Eh? Usiniambie kwamba uwezo wako umepanda na kwenda hatua nyingine kileleni. Anaongeza Hamza. Regina haraka haraka alifungua kamba za ule mzee na kumwacha huru. Reji akasema, babu, nitakutoa kwanza nje. Sasa Fabian akasema kwamba usifikirie kabisa kuondoka, usifikirie hilo. Pale pale Fabian aliongea sasa akichomoa kirimoti kwenye mkono wake. Akasema kwamba nyinyi wajinga sana. Muda ambao mmeingia hapa hamwezi kutoka hai. Kila unachoona ndani ya hili eneo ni malighafi ambazo ndani yake kuna vifaa vya mlipuko. Kwa ufupi, kuna tani ya mabomu humu ndani. Nikibonyeza tu hiki kitufe hiki, hili eneo lote litalipuka. Basi mara baada ya kusikia kauli hiyo, Regina pale pale alijikuta uso wake ukifubaa mara moja. Kwanza hakuwahi kudhania kama Fabian angedhamiria kumuua kweli. Inaonekana kupanga kuondoka ile eneo ukiwa hai tokea mwanzo, si ndio? Aliongeza Hamza huku akivuta pumzi ya masikitiko. Sasa Fabian akasema ya kwamba kwa sababu yako sina kitu tena nilichokuwa nacho, eh? Hadhi yangu, heshima yangu, utajiri, hata ufahari wangu kama mwanaume sina tena. Kwa sababu umefanya maisha yangu kuwa chungu tena zaidi ya kifo, nitawafanya mnisindikize. Aliongea Fabian kwa hasira. Hamza muonekano wake haukubadilika wakati akipiga hatua kumsogelea Fabian. Fabian akasema, usinisogelee, usinisogelee, ukipiga hatua nyingine tu nitalipua mabomu. Hamza hata kusikiliza kabisa kitisho hicho na aliendelea kutembea huku akiongea. Unajaribu kuniogopesha eh? Ulipanga kutaka kuniona nikifa mbele yangu ndio umwachie mke wangu aondoke, si ndio? Unadhani mimi sijajua hila zako Fabi? Nadhani hujawahi kusafiri kwenda nje ya nchi, na hata kama umeenda ni kutalii tu. Mimi nishawahi kukutana na mbinu kama hizi mara nyingi tu, na kama ulidhani unaweza kuniua na mbinu hii ya kishamba, basi umefeli. Fabian akasema, ni bado unajigamba tu, ukisogea hatua nyingine nabonyeza kweli kitufe. Fabian uso wake ulikuwa ukimtetemeka na akili yake ilikuwa ni imekakamaa kwa kiwango kikubwa mno kiasi kwamba hakuwa na hofu tena ya kifo. Sasa Regina mwenyewe pia alijikuta akipatwa na wasiwasi. Hakujua ni kitu gani Hamza alikuwa akipanga kufanya. Alijiuliza, ina maana hakuwa akiogopa mabomu yaliyotegwa ndani ya eneo hilo ama? Hasa Hamza upande wake hakuwa na wasiwasi kabisa, na zaidi aliendelea kutembea kumsogelea Fabi. Mara baada ya kumuona jamaa huyo hakuwa akitii tishio lake, pale pale Fabi alifumba macho na kuongea kwa nguvu akasema, baba, mwanao nitakulipia kisasi. Fabian pale pale alibonyeza kitufe kile. Licha kubonyeza kwa nguvu na kufumba macho kukisubiria kifo chake, lakini hakuna kilichotokea. Fabian alijikuta akirudia mara tatu mfululizo, lakini hakuna kilichotokea. Muda huo Hamza alikuwa tayari ashasogea na kusimama mbele yake huku akimwangalia kwa tabasamu ambalo halikuwa tabasamu. Vipi, unashangaa kwa nini mabomu yako yameshindwa kulipuka? Msikilizaji, ukweli ni kwamba Fabian alikuwa amejawa na mshtuko wa hali ya juu sana, asielewe nini kimetokea mpaka mabomu yake kushindwa kulipuka. Hamza muda ule alitoa kifaa kama kitenesi kwenye mfuko wake. Kitenesi kile kilikuwa kikitoa mwanga kwa namna ya kubipu hivi, na muonekano wake ulikuwa ukivutia mno. Ilikuwa ni kifaa cha teknolojia ya electromagnetic pulse ambacho kilisababisha remote kutokufanya kazi. Kama nilivyosema, mbinu yako ni ya kishamba sana. Tupo kwenye karne gani eh? Yaani bado tunatumia remote kudhibiti mabomu. Mara baada ya kuongea hivyo, Hamza pale pale alimponyoka, alimnyakua ile remote mara moja kutoka kwenye mikono yake na remote ikaharibiwa pale pale. Basi Fabian akasema, hapana, haiwezi kufeli, mpango wangu hauwezi kufeli, nimeuandaa kwa makini sana. Ajikuta akianza kuwa mark na kuongea kama vile amepandwa na kichaa. Sasa Hamza hata yeye alisha kutoa pumzi ya weni. Ilikuwa ni bahati kwake aliwasiliana na Yulia mapema kabla ya kuanza safari ya kuja hapo na kupatiwa kifaa hicho cha EMP. Vinginevyo angetumia juhudi kubwa sana. Kutokana na hilo, Hamza aliona Yulia alikuwa amemsaidia sana na anapaswa angalau kumjali kidogo. Mara baada ya kuona mpango wake umefeli na kupoteza ujasiri wake wote, Fabian pale pale alishika upanga wake vizuri na kumlenga Hamza tumboni. Lakini Hamza alikuwa mwepesi, kwani pale pale mikono yake ilikuwa imeshashika upanga ule na kuvunja pale pale. Upanga ule ulivunjika vipande vipande na Fabian hakuwa hata na muda wa kushtuka, kwani pale pale kipande kingine kilikita katika moyo wake na kudondokea chini kwa kutumia mgongo.
Ilionekana kabisa alishakufa. Licha kwamba Hamza alimuua kiwepesi sana bwana huyo, lakini hakuwa na furaha yoyote na alishia tu kumgeukia mke wake na mzee Mhinde. Upo salama mke wangu, mchukue babu na utangulie naye nje haraka iwezekanavyo. Kuwa sehemu yenye mabomu sio salama kabisa, aliongea Hamza. Bila shaka na Regina alitaka kuondoka haraka haraka ndani ya eneo hilo, hivyo mara baada ya kuambiwa alimgeukia babu yake na kumwambia waondoke. Sasa mzee akasema, asanteni sana wajukuu, nipo salama kwa msaada wenu. Aliongea hivyo mzee Muhinde ambaye alikuwa na muonekano usiokuwa wa kawaida katika sura yake kutokana na mfululizo wa matukio yaliyotokea. Baada ya kutoka katika eneo hilo, watatu hao wote waliingia ndani ya gari moja na kuondoka katika eneo la ujenzi, huku wakiacha maiti ya Fabian nyuma. Sasa wakati wakiwa njiani, Regina alikuwa na maswali mengi mno. Babu, ulikuwa wapi? Yaani ulikuwa wapi na bibi miaka yote hiyo? Mbona niliambiwa wote mlikuwa mmefariki? Kama ningejua mpo hai lazima mimi ningewatafuta. Vipi hamkujua uwepo wangu? Aliuliza maswali mengi mfululizo. Mzee akasema, kwa hiyo baba yako alijikuta akishindwa hata kuongea na kuonyesha hali ya uchungu mkubwa.
Ilikuwa ni makosa yangu. Nishachelewa hata kujutia kwa nilichokifanya miaka ile.
Hamza na Regina mara baada ya kumsikiliza mzee huyo hatimaye waliweza kuelewa stori nzima. Miaka ya nyuma, mama yake Regina, yani Martina, mara baada ya kuhitimu kidato cha 4 alitoka mkoani Mbeya na kusafiri kuingia Dar kwa ajili ya kazi za ndani. Sasa wakati akiwa jijini ndo akaja kukutana na Wilson na kujikuta akifa na kuoza kimapenzi kwa mwanaume huyo na kupelekea sasa kupata ujauzito ambao ndo ulimleta nani? Regina duniani. Shida ilianza baada ya kupata ujauzito. Wilson kama kawaida alimkataa kata kata Martina kwamba hahusiki na huo ujauzito. Martina ambaye ndo mama yake Regina alijitahidi kujielezea kwa Wilson, lakini bwana huyo alimkwepa kwa kila njia. Martina hakuishia hapo tu. Baada ya kuona Wilson anakataa mimba, akajitoa kimasomaso na kwenda kujielezea kwa wazazi wake, lakini mzee Dosam hata hakuhangaika kufuatilia ukweli wa mimba hiyo, na alimkataa pia Martina na ujauzito wake na kuonywa asimsogelee Wilson na familia yake tena. Sasa kutokana na hiyo kadhia, Martina alijikuta akikoswa msaada na hakuwa na pa kwenda, na chaguo pekee lilikuwa ni kurudi nyumbani kwao. Lakini mara baada ya kufika nyumbani na kujieleza kuwa ni mjamzito kwa wazazi wake na mwenye mimba akaikataa, mzee Muhinde ambaye sasa alikuwa ni mwalimu wa shule ya msingi aliyesifika kwa ukali, alikasirika sana na alimfukuza Martina aende kwa mwanaume aliyempatia mimba au aitoe. Mke wake licha ya kutotaka Martina kufukuzwa, lakini kwa sababu ya kumwogopa mume wake na mila za kabila lao hakuweza kufanya chochote, na ndio ukaja kuwa mwisho wa kumuona binti yake mpaka anaingia kaburini. Mzee Muhinde alijikuta akiishi kwa majuto ya kumfukuza mtoto wake na pia kumsababishia kifo cha mapema na kumpelekea mke wake kupatwa na maradhi ya moyo ambayo yalimsababishia kifo miaka michache baadaye. Kwa hiyo kwa kipindi hicho ndo alikuwa amestaafu kazi yake na alikuwa akiishi peke yake na pensheni ya uzee. Upande wa Martina, mara baada ya kufukuzwa ndo airudi jijini Dar es Salaam na ndo akaja kukutana nani? Na mzee Madilu ambaye mapenzi mwanzoni alikuwa mazuri baina yao, lakini baada ya mzee huyo kufirisika ndipo alipoanza kubadilika na kumtesa mno Martina na hata kumuingiza katika biashara ya kujiuza, huku akimtishia kumuua yeye na mtoto tumboni asipofanya anavyotaka. Sijui umeelewa msikilizaji, eh? Kutokana na kucheleweshwa kujifungua baada ya kushikwa na uchungu, ndo alijikuta akipoteza uhai punde tu baada ya kumleta Regina duniani. Kwa hiyo mzee alisema ya kwamba mpaka saa ya mwisho wa bibi yako, jina la mwisho alilotamka ni la mama yako. Na ndo nilikuja kujuta zaidi maamuzi niliyofanya kwamba alikuwa ni kikatili mno. Nilimkatili sana mama yako na sikutimiza wajibu wangu kama baba kwake.
Unajua, nilikuwa nikijua uwepo wako kwa muda mrefu tu kupitia vyombo vya habari tokea uliporudishwa ndani ya familia ya Dosam baada ya mama yako kufariki. Hata baada ya kurithi kampuni nilikuwa nafahamu, lakini sikupata ujasiri kabisa wa kuonyesha sura yangu kwako na kukutambua. Na sasa hivi kidogo tu nikusababishia matatizo. Regina, babu yako nimekukosea sana wewe na mama yako. Na Kustahili kabisa kulelewa kituoni kama yatima ili hali tulikuwepo.
Mzee Muhinde ajikuta akiinamisha kichwa chake kwa uchungu mkubwa huku macho yake akiwa ameiva. Regina muda huo macho yake pia yalikuwa yamejaa machozi. Hata hivyo hakumchukia huyo mzee. Isitoshe ilikuwa ni kawaida kwa wazee wa zamani kulinda heshima zao kwa kutokukubali kuona binti yake kupewa mimba bila taratibu maalum. Sasa baada ya miaka mingi kupita, licha mzee huyo kumjua Regina na hata kujua ni tajiri mkubwa, lakini hakufanya lolote kumsogelea. Pengine alitamani kufanya hivyo, ila aliona angefikiriwa vibaya na kuonekana anajali, kwa sababu Regina ameshakuwa na mafanikio na ndio alivyopanga kuishi maisha yake mpaka anaingia kaburini. Babu, hayo yameshapita, naamini mama yangu angekuwa hai leo hii angeshakusamehe tayari. Kuanzia sasa nitachukua nafasi ya mama na kukupa heshima kama babu yangu. Kama ukitaka unaweza kuja kuishi na sisi huku mjini. Nyumba yetu ni kubwa na ina watu wachache.
Hapana. Hapana kabisa, siwezi. Ninachotaka ni kurudi tu nyumbani kwangu. Siku ukipata muda na kukaribisha kuja kupaona nyumbani, nitashukuru sana.
Regina alijaribu kumshawishi mara nyingi, lakini mzee huyo hakutaka kabisa kubali. Kutokana na mzee huyo kusema kule hakuwa ameaga majirani na pia ana shughuli anazojishughulisha nazo zinazomhitaji, Regina alishia kumuelewa na kumkubalia. Lakini hata hivyo, Regina alimuomba kumlipa mfanyakazi kwa ajili ya kumsaidia huko nyumbani, na mzee huyo hakukataa ombi hilo kwa kuona angemfanya Regina kujisikia vibaya, kwa sababu mzee alikuwa amefungiwa kwa muda mrefu na alikuwa na njaa. Walienda moja kwa moja mpaka hotelini kwa ajili ya chakula cha mchana. Muda huo Hamza aliweza kuwasiliana na Roda kujua kinachoendelea. Roda alimwambia Hamza alikuwa ameshamalizana na Zuberi na Madilu tayari. Licha hivyo, Hamza hakumwelezea Regina chochote kama alifanya jambo hilo. Babu, hata kama hutaki kukaa na mimi, angalau ubakia kwa siku chache, haina haja ya kuwa na haraka kuondoka. Regina alijikuta akikosa utayari mara baada ya mzee huyo kumwelezea ataondoka kurudi nyumbani na gari ya jioni. Lakini licha ya Regina kuongea, mzee alionekana kutokuwa tayari.
Regina, mimi babu yako natamani kukaa na wewe kwa siku kadhaa na kujua ni kwa namna gani ulivyokuwa. Lakini familia yangu ya mifugo inanihitaji, ni ng'ombe, kuku, bata na mbwa wanaonihitaji. Mimi kule nimetoweka bila ya kuaga, hivyo ni ngumu watu kujali mifugo yangu. Unaonaje kwanza nikirudi kuweka mambo sawa na kutafuta mtu wa kuangalia mifugo yangu na ndio nirudi?
Babu, unafuga kuku na ng'ombe? Regina alionekana kushangaa. Kwa mtoto akishua kama huyo, mambo hayo yalikuwa ni mbali sana na yeye.
Nimekulia kijijini maisha yangu yote, na kitu pekee ambacho naweza kufanya na kuniweka busy ni kufuga na kulima.
Aliongea akiwa na tabasamu. Regina alionekana kusita kwa muda na kisha alimwangalia Hamza ambaye alikuwa busy na chakula. Hamza ni kama alielewa ni nini Regina alichokuwa akitaka kuongea, hivyo alishakutabasamu tu. Babu, tutaandaa utaratibu wa ndege na tutakusindikiza. Ndani ya masaa mawili matatu nadhani tutakuwa tumeshafika.
Hapana wajukuu, hapana. Msisumbuke kabisa, mimi nitatumia tu usafiri wa basi.
Babu, angalau unapaswa kutufanya tupajue unapokaa, ili siku tukitaka kuja tusipotee njia. Aliongea Hamza. Mzee huyo alijikuta kiganda. Alionekana kusita kwenye moyo wake kweli, lakini aliishia tu kutingisha kichwa akiwa na tabasamu la kushukuru. Sasa baada ya chakula, Regina alimpigia simu Linda na kumpa maelekezo ya kuwasiliana na rubani kuandaa ndege kuelekea Mbeya na vile vile kuweka utaratibu wa gari uwanja wa ndege Songwe kupitia tawi lao. Nusu saa baadaye Regina, Hamza na babu walikuwa angani kuelekea mkoa wa Songwe. Regina akiwa juu angani alikuwa na shauku kubwa kutaka kupaona mahali ambapo mama yake alikulia. Masaa 3:30 gari aina V8 ilionekana ndani ikipita katika vijiji ndani ya wilaya ya Rungwe. Sasa ilikuwa ni eneo ambalo lilikuwa limependezwa na safu za milima ya Livingstone pamoja na mashamba makubwa ya chai. Chini yao kulikuwa na mto uliokuwa ukitiririsha maji na bonde lote kuelekea chini kulikuwa na nyumba nyingi ambazo zimeachana achana za wanakijiji ambao walionekana kuwa busy na maisha yao. Vilima hatimaye viligeuka na kuwa mlima na barabara ilianza kuwa mbaya kadri walivyokuwa wakisonga mbele. Hamza alikadiria wangefika ndani ya masaa 2 au 3, lakini walitumia zaidi ya masaa 4 bado tu hawajafika, na aliendelea kupokea maelekezo kutoka kwa mzee Muhinde kuendelea mbele mpaka pale alipoambiwa ndio wanakaribia, kwani kijiji cha mbele ndio ilikuwa nyumbani.
Kijiji hicho kilikuwa kimezingirwa na vilele vifupi vya milima pande tatu. Kijiji kilikuwa kikubwa na nyumba zao zilikuwa nzuri sana tofauti na matarajio. Mbele ya kijiji upande wa kulia kulikuwa kuna shamba ambalo lilikuwa na tambarare pana mno na ukijani wake ulipendezesha mno macho. Huku mwisho kukiwa kuna msitu mkubwa. Lakini hata hivyo, licha eneo hilo kuwa na mandhari mazuri, lakini kulinganisha na vijiji ambavyo wamepita, ilionekana hicho ndio kijiji ambacho maendeleo yake yapo nyuma. Kulikuwa kuna maduka machache sana na yaliyokuwepo yalikuwa ni madogo na kulikuwa na hali ya ukimya mno. Basi Regina alisoma maneno ya kwamba kwa Wahinde. Ni maneno aliyokuwa kwenye kibao kwenye barabara ya kuingilia kijijini na alionekana kushangaa sana. Babu, ina maana wanakijiji wote wana majina ya mwisho ya Muhinde, ndio maana mmekipatia kijiji hiki jina la Wahinde ama?
Ndio, sisi ni kabila linalosafiri. Mababu zetu walikuwa ni watu waliohamia Zimbabwe miaka mingi iliyopita. Kisha baada ya vizazi kupita tukatawanyika na uzao wa sisi ndio tulihamia hapa Tanzania miaka mingi iliyopita. Licha ya kuwa familia nyingi tofauti hapa, lakini jina la ukoo ni la Muhinde. Na sisi ni Wahinde, sio Wanyakyusa. Ndio maana hili eneo likapewa jina hilo. Huku ni porini sana. Gari la kutoka huku kwenda mjini ni moja tu na linaondoka asubuhi asubuhi na kurudi jioni. Usafiri mwingine maarufu wa kwenda wilayani ni bodaboda.
Lakini mandhari ya hili eneo yanavutia mno, hasa ukijani wake na hali ya hewa ni safi mno, haijachafuka kabisa. Nadhani kama hili eneo likiendelezwa hili itakuwa ni sehemu nzuri mno ya utalii.
Mjukuu wangu, usije kuambia hayo maneno wanakijiji bwana,
Aliongea mzee huyo akishauri. Mara baada ya kusikia hivyo, hata Hamza ambaye alikuwa akiendesha alishangaa na aligeuka na kuuliza, babu, kwa nini Alichoongea mke wangu kwani ni kosa? Babu, au kwani utalii ni mbaya? Watu huko hawataki kuwa matajiri?
Pale mwanzo kulia pale ndio nyumbani kwangu. Tuingieni kwanza ndani, tutaongea vizuri. Muda umeenda pia. Wakati tukiandaa chakula nitawaelezea taratibu.
Aliongea huku akinyoosha mkono upande wa nyumba. Hatimaye Hamza aliendesha gari taratibu mpaka kufika kwenye nyumba ya ghorofa mbili ya zamani kidogo, ambapo floor zake zilionekana kujengwa kwa mbao ngumu. Ilikuwa ni usiku na mwezi ulikuwa angavu sana. Hali ya hewa ilikuwa baridi lakini sio sana, na upepo pia ulikuwa ni wa wastani. Ni kijiji pia kilichokuwa na umeme. Ukweli ni kwamba licha ya eneo hilo kuwa kijiji, lakini asilimia kubwa nyumba zake zilikuwa na hali nzuri kabisa. Hakukuwa na nyumba yoyote ya nyasi na nyingi zilikuwa kubwa, ikiwemo Mzee Muhinde. Ila Mzee Muhinde sasa wakati anashuka kutoka kwenye gari, kutoka ndani ya nyumba ya jirani alitoka mwanamke wa umri wa miaka kama 60 hivi au 70. Alisogea akiwa amembeba mtoto mchanga kwenye mikono yake na alionekana alikuwa akimbembeleza. Akasema, "Oh, Abbas, umekuja na wageni leo?"
Ndio Beni, huyu ni binti yake Martina, anaitwa Regina. Na huyu ni mume wake anaitwa Hamza. Wamenisindikiza kuja nyumbani bwana.
Mara baada ya kusikia utambulisho huo, yule mwanamke alionekana kushangaa na kuwa na furaha kwa wakati mmoja. Akasema ya kwamba, "Oh, kumbe ni yule ambaye ulisema ni mmiliki wa kampuni kubwa eh? Muhinde, hatimaye umepata ujasiri wa kuonana na mjukuu wako. Hongera bwana. Kuanzia sasa ni mwendo wa baraka tu. Nilipoona hii gari inasogea licha ya giza, ila nimegundua tu ni zile wanazotembelea mawaziri. Nishangaa ni mgeni gani tajiri anakuja kijijini kwetu usiku usiku ikiwa sio kawaida." Basi Hamza na Regina waliishia kuangaliana tu. Ilikuwa sahihi hata hivyo. Kijiji hicho kilikuwa nyuma sana kimaendeleo na pengine gari kama hilo halijawahi kanyaga kwenye hiyo ardhi. Hata hivyo ilionekana kwamba huyo mwanamke pia alikuwa akimjua Regina na alikuwa akijua ni mjukuu wake Mzee Muhinde. Licha hivyo alionekana kuwa na furaha na japo alikuwa na wivu, lakini alimpongeza mzee mwenzake kwa dhati na kisha aliwakaribisha Hamza na Regina na kisha aliondoka na kuacha.
Msijali sana, huyo ni jirani yangu huyo. Wazee wa hapa wengi hawajasoma, kwa hiyo usishangae hapa kumuona mtu ambaye hajawahi kufika Mbeya mjini. Kwa ufupi, kijijini kwetu miaka hiyo elimu haikuwa kipaumbele. Wakati mama yako akiwa mdogo, bibi yake alikataa kabisa asipelekwe shule.
na kutaka kumwandaa kwa ajili ya kuolewa, lakini upande wangu mimi nilikataa kuwa na binti ambaye amesoma na kumaliza shule. Mama yako ni moja ya watu ambao walitoka kijijini kwenda mjini mwanzoni kabisa, na ndio hivyo alivyoondoka kurudi tena.
Usijali babu. Hata hivyo yule bibi anaonekana kuwa mtu mzuri na mcheshi. Vipi watoto wa hapa siku hizi wanasoma ama?
Wengi wanasoma angalau kufikia kidato cha 4, lakini waliofanikiwa kuvuka hapo ni wachache tu. Kijiji chetu kina vijana wachache sana, wengi wapo mjini huko wanapambania maisha.
Aliongea mzee huyo huku akifungua mlango na kuwakaribisha Hamza na Regina ndani. Mara baada ya mzee huyo kuwakaribisha ndani kwenye makochi ya mbao, alivua jaketi na kisha alionekana kuanza kuwa bize kwenda nje na kuingia ndani. Alianza kuingia kwenye moja ya chumba na kisha alitoka na beseni lililojaa pumba. Ilionekana alikuwa akiwekea mifugo yake chakula kwanza licha ya giza. Hamza mara baada ya kukagua mazingira hatimaye aliona jiko upande wa pili na pale pale alichangamka na kuanza kupanga kuni na kisha akawasha moto. Mzee Muhinde alijua Hamza hajui kuwasha moto kwa kuni, lakini alishangaa kuona amefanikiwa kupanga kuni vizuri tu na moto uliwaka. Regina pia alitamani kusaidia lakini hakujua chochote kutokana na mazingira ya jiko kuwa mageni kwake. Kitu pekee alichotaka kusaidia ni kuchambua mboga baada ya kuziona. Kutokana na msaada wa Hamza na Regina, mzee huyo alifanikisha kupika chakula cha kitamaduni zaidi cha aina 4, lakini hata hivyo alishindwa kuchinja kuku au mbuzi kutokana na muda ulikuwa umeenda. Hivyo alikaanga mayai na kuyafanya kama mboga kulia ugali.
Wajukuu zangu, siku yenu ya kwanza kupajua nyumbani sijajiandaa kabisa, kwa hiyo vumilieni usiku huu tu. Kesho nitawapikia chakula kizuri cha kuwakaribisha. Mtachagua wenyewe aina ya nyama mnayotaka na nitawachinjia mara moja.
Babu, haina haja yote, isitoshe kesho asubuhi tunapaswa kuondoka ili niwahi kazini.
Sawa, ni kweli kabisa. Kwa kampuni kubwa unayoongoza huwezi kupoteza muda mwingi huku. Na uzee huu naona kila mtu yupo huru bwana.
Aliongea huku akiwakaribisha. Japokuwa Regina alitamani kukaa siku kadhaa hapo, lakini kuna mambo mengi alimuhitaji kuyashughulikia kazini kwake. Babu, ila hatutowahi sana, tutaondoka baada ya chai. Mzee huyo mara baada ya kusikia watabakia kwa ajili ya chai alipatwa na furaha.
Safi sana. Basi kesho nitajitahidi kuandalia chai nzuri.
Mara baada ya kula, ambapo Regina alikula zaidi mayai na ugali akila kidogo tu, tofauti na Hamza ambaye alifukia msosi tena sasa alishushia hadi na maziwa ya mtindi. Hatimaye alimuuliza kuhusu maendeleo ya utalii ndani ya hicho kijiji. Babu, kwa nini ulisema nisizungumzie masuala ya kuendeleza utalii hapa kijijini? Yule mzee alionekana kushusha pumzi na kisha pale pale alisimama na kwenda kufunga mlango na madirisha na kisha akaanza kuongea kwa sauti ya chini.
Wewe ni wa kwetu na Hamza ni mkwe wetu, hivyo nitawaambia ukweli. Sio kwamba watu wa hiki kijiji hawataki kuwa matajiri, ila wazee wetu wa ukoo na viongozi wa kabila wamewazuia watu wa serikali na wawekezaji kuto kuendeleza eneo la kijiji hiki kwa ajili ya utalii. Zaidi tu ni kwamba serikali tokea izuiwe kutofanya maendeleo yoyote, hawakujihusisha na chochote, na siku zote swala linalohusiana na serikali lazima lipite kwanza kwa viongozi wa kabila.
Viongozi wa kabila, tupo karne ngapi mpaka kuwa na utaratibu wa aina hii? Aliongea Regina ambaye alionekana kushangazwa na kauli hiyo. Hamza alishawahi kusikia baadhi ya maeneo ya ndani ndani bado kuna familia zilikuwa zikiendeleza mila za zamani. Lakini Hamza alishangaa kuona kijiji hicho ambacho kilikuwa katika eneo la kuweza kufanywa maendeleo kuwa na hali ya umaskini. Kwanza sio kwa ajili, yani sio kwamba eti kijiji kilikuwa mbali sana. Walitumia zaidi ya saa 2 tu kutoka Tukuyu mjini mpaka kufika katika hicho kijiji. Hivyo ni sawa na kusema kwamba hakipo mbali na maendeleo. Alafu kitu kingine ambacho pia kiliwashangaza Hamza na Regina ni kwamba hawajawahi kusikia katika vyombo vya habari kuhusu uwepo wa kijiji ambacho hakitaki maendeleo. Walishawahi kusikia kuhusu makabila ya Hadzabe, lakini kuhusu kijiji hicho hawajawahi kusikia kabisa. Hivyo ilionyesha ni kama na serikali pia iliamua kufanya siri juu ya kijiji hicho. Hamza alijiuliza ni nguvu gani waliokuwa nayo au ni siri gani wanaomiliki kiasi cha kutotaka kuletewa maendeleo yanayohusiana na utalii.
Mimi nadhani inakuwa ngumu kwenu kudhania, lakini ndio ukweli. Kiongozi wetu wa ukoo anasema sisi ni taifa, lakini hatuna kiongozi wa taifa.
Kiongozi wa kabila mwenyewe anateuliwa na kila kijiji na wazee wa ukoo wanatoka katika familia katika kila kijiji cha ukoo wetu.
Kila kijiji? Mbona hapo sijaelewa babu?
Nilikwambia kabila letu lilitawanyika tukiwa nchini Zimbabwe na tuna historia ndefu sana. Kulingana na wazee, historia ya mababu zetu inaenda nyuma mpaka miaka kadhaa 2000 nyuma, tukiitwa Wahindu weusi. Sasa hebu fikiria kama koo ina historia ya zaidi ya miaka 1000. Unadhani tunaweza wote kuishi katika kijiji kimoja ama nchi moja katika kijiji kama hiki? Kwa hiyo kabila letu la Wahinde limesambaa kila sehemu ndani ya Afrika, na kila nchi yenye Wahinde wanaitwa wanakijiji ambao tunaunganishwa na uongozi mmoja wa kabila. Yaani kuelewa zaidi, chukulia kama historia ya kabila la Wayahudi.
Nini? Unataka kusema bara zima mna muunganiko wa kikabila na kuna kiongozi? Kama ni hivyo, wapi ni makao makuu yenu?
Tunajuaje sasa? Sisi ni sehemu tu ya kabila la Wahinde ambao hadhi yetu ipo chini. Kama unataka kuwajua wazee wa kabila walipo, unapaswa kuwa na kipaji kikubwa. Na wao wenyewe ndio watakao kutafuta.
Hamza mara baada ya kusikia, ghafla tu wazo pale pale lilimuingia na kutamani kuuliza, Babu, wewe? Hamza alikuwa amekumbuka wakati alipokuwa akimsaidia mzee huyo kumwokoa katika mikono ya Fabian. Hakuonyesha kushangaa licha ya mbinu zisizo za kawaida kuonyeshwa, na tokea mwanzo wa safari mpaka wanakuja kufikia hapo hakuuliza chochote kabisa kilichotokea.
Mjukuu, naona ushaanza kugundua nini kinaendelea. Ndio, najua wote mnajifunza mbinu za kuvuna nishati, si ndio?
Aliuliza na kumfanya Regina ambaye alikuwa kimya muda wote kuwa na hali ya mshangao. Babu, kwa unasema kwamba ni wazee wenyewe wanakufuata baada ya kukuona una uwezo mkubwa wa kuvuna nishati za mbingu na ardhi?
Ndio. Kabila letu limekuwa likijifunza mafunzo ya kuvuna nishati kwa muda mrefu zamani, japo mafunzo hayo hayakufahamika kama kuvuna nishati. Sababu kubwa ya uwepo wa muunganiko wa kikabila ni kwa sababu inasemekana damu ya kabila letu sio ya kawaida. Wanasema kwamba mababu zetu walikuwa na damu yenye uwezo mkubwa, hivyo wanaamini wametupa urithi huo wa damu, na kama karama yake itaamka ndani ya mtu atakuwa ni mwenye nguvu kubwa. Kipindi hicho mimi nilikuwa ni mdogo sana. Nishawahi kusikia moja ya mzee wa ukoo aliyefariki muda mrefu akijitamba kwenye kijiwe cha pombe kwamba watu wa kabila letu hatufi, na tuna uwezo wa kuita mpaka mvua na ikanyesha. Lakini ndio hivyo tu, watu wa kawaida kama sisi hatuna uelewa wote wa kinachoendelea. Kwa hiyo mambo haya ni siri, na vijiji vingi vinavyotuzunguka wanasema sisi ni koo za kichawi. Ndio maana tokea mwanzo mpaka sasa mwingiliano wetu na watu wa makabila mengine umekuwa ni mdogo sana.
Msikilizaji, kama ingekuwa ni zamani, Hamza asingeamini maneno ya mzee huyo. Lakini akiunganisha na uwepo wa lile kaburi kama pango na kukuta ndani yake mavitu ajabu ajabu kama yale masanamu na fuele, alijikuta akiamini. Sio hivyo tu, uwepo wa watu kama Nyakasura ambao walikuwa na damu ya Kiphonics na kuhusu familia yake isiyojulikana, Hamza alijikuta tu akimeza mate mengi, ingawa bado hakutaka kukubali maneno hayo, lakini aliyaamini kidogo na hakutaka kujiambia kwamba mzee huyo anaongea pumba tu kama ilivyo kwa vijiji vingi kuwa na stori za kushangaza.
Regina, wewe umejifunzia wapi au mafunzo yako ya nishati?
Hamza ilibidi amuelezee mzee huyo kwa ufupi juu ya maisha yake ya nje ya nchi, na Regina pia alimuelezea kwa ufupi juu ya swala zima la ukoo wake.
Nyie mnaonekana kuwa moja vijana wenye bahati sana. Kwenye kijiji chetu licha ya kusikia hizo habari nyingi za kikabila, lakini hakuna hata mmoja ambaye ishawahi kujifunza. Na wengi wa vijana hapa wanaamini ni habari za kufikirika tu.
Lakini babu, kuna kitu kinanifanya nishindwe kuelewa. Hata kama kuna masuala hayo ya kikabila, kwa nini wazuie hiki kijiji kuendelezwa? Hapo labda unatafuta mtu mwenye urithi wa damu yenye karama.
Ni sahihi, ni sahihi, ni sahihi kabisa.
Regina alivyouliza swali kwenda kwa babu, Hamza akaamua kulijibu Na babu alimuunga mkono.
Hamza yupo sahihi. Sababu kubwa ni kwamba hawataki kabila letu kuwa na mwingiliano mkubwa wa kimakabila. Ukweli ni kwamba asilimia kubwa ya watu wa kabila letu huoa na kuolewa ndani ya kabila. Malengo ni kwamba kuna uwezekano siku ikaja kutokea moja ya mtoto atakayezaliwa kuwa na damu yenye urithi. Kama kutakuwa na mwingiliano mkubwa wa kimakabila na kuoa ama kuolewa na watu wa makabila mengine, nafasi ya kuja kupata mtu ambaye ana karama ya damu inazidi kuwa ndogo.
Kama ni hivyo, je, watu wenye urithi wa damu walishawahi kuonekana ndani ya kabila?
Kwa habari tulizosikia miaka 400 iliyopita alishawahi kutokea mmoja huko nchini Zimbabwe, na aliletea sana familia ya heshima nyingi sana na hadhi, lakini mara baada ya kufariki hajawahi kutokea mtu mwingine mwenye uwezo, na ndio sababu ya wengi wetu kusambaa kutokana na kukosa nguvu ya kujilinda katika ardhi ya uhamiaji.
Inashangaza sana. Yaani kwa sababu tu ya hadithi za damu wanataka watu wa ukoo wenu kuishi katika maisha ya kimaskini na kutokupiga hatua ya kimaendeleo.
Sisi tushazoea hata hivyo. Tushazoea mjukuu wangu. Mimi ndio nimebahatika kukulia hapa hapa. Nikaenda kusoma na kurudi kufundishwa hapa hapa. Licha kijiji chetu kutokuwa na maendeleo makubwa, lakini kwa uzoefu wangu maeneo mengi ya Tanzania yapo hivi hivi, na pengine sisi tuna uafadhali, hivyo kufanya tusio tofauti sana.
Ya, ndio maana ulionekana kuwa mkali sana mara baada ya mama mkwe kurudi na ujauzito. Nadhani kulikuwa na presha kubwa kutoka kwa viongozi, si ndio?
Unajua ni kwamba ukioa ama kuolewa nje ya kabila, ili kupata ruhusa ya kuendelea kuwa mwanaukoo, unapaswa kuelewana nao kwa ukaribu. Vinginevyo unaweza kufanya utakavyo, lakini hauruhusiwi kurudi hapa. Vijana wengi wa hapa licha ya kuhangaika huko mjini, likija swala la kuoa wanarudi hapa hapa. Isitoshe pia wengi ni masikini, hivyo wanaamini mapenzi ya kweli yanapatikana ndani ya kabila letu. Moja ya sifa kubwa ambayo wanawake wa kabila letu waliokuwa nayo ni kupenda kupindukia. Na Regina, usikasirike, kipindi mama yako alivyorudi akiwa mjamzito, kiongozi wa hapa walitaka mimba itolewe ili aolewe hapa hapa nyumbani, lakini alikuwa jasiri mno, sijapata ona. Naling'ang'ania bana, nataka kukuzaa na kuondoka, na hakurudi tena, na hata kuambia watu kwamba sisi tumefariki. Ilionyesha ni dhahiri alimpenda sana baba yako mpaka kutaka kufanya kila liwezekanalo kumzalia mtoto licha ya kukataa mimba. Kwa hiyo sasa ndio hivyo bana.
Regina mara baada ya kusikia, macho yake yaliingiwa na huzuni. Mama yake alionekana kuteseka sana na ujauzito ili mradi tu kutimiza azima yake ya kumzaa. Regina alijikuta akitamani mama yake angekuwa hai ili amfidie hata kidogo kwa yale aliyopitia. Lakini ndio hivyo, alikuwa ameenda na hakuwa na jinsi zaidi ya kumfidia kupitia baba yake ili kumpa uzee wenye furaha. Babu, mimi sina hasira, pengine ningekuwa mzazi kipindi chenu ningekuwa na maamuzi kama ya kwenu na kujaribu kumzuia.
Yaliyopita yamepita, kwa hiyo tuachane nayo tu, tuache kuyaongelea tena.
Aliongea mzee huyo baada ya machozi kutaka kumtoka. Hamza alikuwa na shauku kubwa. Ijapokuwa simulizi hiyo haikuwa imeeleweka sana kichwani kwake, lakini alitamani kuthibitisha kwa macho kama ni kweli, na njia pekee ni kujua hao viongozi wa kikabila walipo wako wapi. Hivyo kwa muda alipanga kwanza kupotezea, na akirudi da angeongea na Sali na Yulia ili kumfanyia uchunguzi kuhusu chimbuko la kabila la Wahinde. Hamza alitaka kufanya hivyo kwa sababu ya kutaka kumjua zaidi Regina, hususan juu ya ufunuo wake wa barafu. Aliamini pengine sio kuhusu damu ya bondeni bali ni kutoka upande wa mama ndio kumemfanya kuwa na uwezo huo baada ya kusikia story hiyo. So baada ya kupewa maziwa na kunywa, walionyeshwa chumba juu ya ghorofa, lakini sasa walijikuta wakigundua tatizo lililopo, na ilikuwa ni juu ya kulala chumba kimoja. Ukweli ni kwamba mzee huyo hakufikiria sana na kuamini Hamza na Regina ni mume na mke, hivyo aliwaandalia chumba kimoja.
Hiki chumba alikuwa akilala mama yako, Kitanda kinaweza kuwa kidogo, lakini mnaweza kupitisha usiku vizuri tu hapa. Bibi yako alikuwa akisafisha kila siku hiki chumba kwa ajili ya mama yako. Hata baada ya kuondoka nimejikuta nikirithi tabia yake. Nadhani ilikuwa ni hatia.
Aliongea huku akitoa tabasamu hafifu. Regina alichunguza chumba hicho ambacho kilikuwa na taa ya rangi ya njano ya umeme. Kulikuwa na picha kadhaa zilizokuwa zimebandikwa kutani na kabati ambalo lilionekana kuwa la zamani mno kutokana na muundo wake. Upande wa dirishani kulikuwa na mashine ya kizamani sana ya kushonea nguo na pembeni yake pia kulikuwa na picha na kumfanya Regina kuiangalia.
Hii picha ni ya mama yako wakati akiwa la saba. Regina, unafanana kabisa na mama yako wakati akiwa mdogo, lakini wewe umekuwa mzuri zaidi. Inasikitisha hajakuona ulivyokuwa mkubwa.
Regina alikuwa na picha za mama yake akiwa mkubwa na hiyo ya udogo wake ndio ya kwanza kushika. Alishia tu kuishika kwa hisia kali na alipanga kuondoka nayo. Babu, nataka kuchukua baadhi ya picha na kwenda nazo nyumbani, unaniruhusu?
Au unaweza kuchukua, unaweza. Ngoja nikutolea album. Kuna nyingine zipo pamoja na za bibi yako.
Basi Regina alipewa album ya picha. Ilikuwa ya rangi nyeusi, lakini kutokana sasa na kuishi muda mrefu ilikuwa ishaanza kubadilika rangi na kuwa ya kahawia. Mara baada ya kufunua moja moja kuangalia picha hizo, aliweza kuona kiupande cha gazeti kikiwa katikati ya album, na mara baada ya kuangalia aligundua kilikuwa kikihusiana na matokeo ya shule. Baada ya kusoma zaidi alijikuta akishangaa. Hii habari ni ya kwangu baada ya kuongoza kidato cha 4. Regina aliweza kutambua habari hiyo mara moja. Baada ya kufanikiwa kuongoza kidato cha 4, alitangazwa sana kupitia magazeti. Haikuwa kipande cha gazeti moja tu, kulikuwa na kipande kingine kilichokuwa yani vipande tu ambavyo vingi vilikuwa vinamhusisha Regina. Sasa mzee Muhinda alijikuta akishikwa na aibu mara baada ya Regina kuona vigazeti hivyo.
Sikuwa na njia nyingine zaidi ya kufuatilia habari zako kupitia magazeti kila zinapotoka. Nyingine aliweka humo nyingine ni bibi yako.
Regina aliguswa mno. Hakuwahi kuwaza kuna wazee walikuwa wakifuatilia habari zake kila siku kwa sababu walikuwa wakimjua. Babu. Regina alijikuta akishindwa kujua cha kuongea. Sasa mzee Muhinde alionekana kutamani kulia mara baada ya kukumbuka mke wake alivyokuwa akimsumbua kununua magazeti kila siku kwa ajili ya kutafuta habari za Regina.
Sasa mnaweza kupumzika, mimi ngoja nipitie kwanza mifugo. Hapo bafuni kuna mfumo wa hita ya maji kwa ajili ya kuogea. Sasa nilipewa na rafiki yangu, ila sasa sijawahi kuitumia, ila bado itakuwa inafanya kazi.
Aliongea na kisha pale pale aliwatakia usiku mwema na kuondoka. Mara baada ya chumba kubakia kimya, Hamza alitaka kubebika na Regina, lakini aligundua mwanamke huyo alikuwa busy kuangalia picha kwenye albamu akiwa na uso uliojaa mawazo. Hamza alitamani kumchokoza lakini alimwacha na kisha moja kwa moja alienda bafuni kuoga na kumaliza. Wife, vipi? Utalala kitandani? Ama nadhani utalala kitandani, mimi nitafanya mchakato tu wa sehemu nyingine ya kulala. Aliongea Hamza kimtego tu. Regina akasema haina haja. Aliongea Regina mara baada ya kumuona Hamza akitaka kufungua makabati kutafuta vya kutandika chini. Hamza alijikuta akigeuka huku sasa akitikia kama vile hajasikia vizuri Regina alichoongea. Naam? Naam ya nini? Lala kitandani huko bwana. Aliongea Regina huku akimwangalia Hamza kwa kutingisha kichwa. Si ndio ulivyotaka kusikia kutoka kwangu ama? Aliendelea kuongea Regina na kumfanya Hamza kucheka kidogo. Wife, huna haja ya kuongea sana. Najua unachomaanisha. Aliongea Hamza na pale pale bila kujiuliza mara mbili mbili alijirusha kitandani kwa spidi kali kama anapiga makachu kwenye maji. Bora sijatumia makeup, vinginevyo ningepata shida usiku. Wife, hivi ni lini ulitumia makeup? Huh? Kwa namna unavyoonekana hata bila makeup unaonekana mrembo sana kwangu. We nguruwe, hebu acha basi kujifanyisha hujawahi kuniona. Aliongea Regina huku akimkodolea macho Hamza na kisha aligeuka na kwenda bafuni. Baada ya kama dakika 10, Regina alitoka bafuni na kuja kitandani. Kwa sababu hakukuwa na dressing table, alikaa kwenye kingo ya kitanda na kuanza kuvua nguo zake. Alianza nguo za juu na kisha kashuka na kuvua nguo za chini. Hamza aliyekuwa akiangalia kila kitu, aliishia kumeza mate mengi tu, akiangalia umbo la Regina likiwa halina nguo nyingi zaidi ya zile za ndani tu na kumfanya moyo wake kuanza kudunda kwa kasi sana.
Regina mara baada ya kubakia na bra tu ajikuta aking'ata lips zake na kugeuka kumwangalia Hamza akiwa na sura iliyoiva. Unaangalia nini? Hem, geukia huko bwana, uruhusi kuniangalia. Wife, unapanga kulala hivyo? Haikueleweka Hamza alikuwa akitaka alale hivyo ama alikuwa akiogopa kulala naye hivyo. Mimi sijabeba nguo yoyote. Kwa unataka nilale nazo niamke nazo ama? Regina alikuwa na mawazo, maana asingelala na nguo alizovaa na kisha kesho kuzivaa tena. Mara baada ya kuwaza kwa sekunde alisogelea kabati na kisha akafungua ndani, na mara baada ya kuchangula changula aliweza kupata t-shirt ndefu ya rangi ya njano na kwa furaha alitoa na kuivaa. Ingawa ilikuwa na kaharufu ka ukale, lakini Regina alivumilia na kuona angalau anaweza kulalia kuliko kulala bila nguo kabisa. Lakini sasa hata licha ya kuivaa, iliacha miguu yake na mapaja alionona wazi kabisa kwa jinsi yani mwili wake ulivyokuwa na matunzo na miguu mizuri ilimfanya Hamza kupatwa na tetemeko la moyo. Hamza alijikuta akimeza mate mengi sana, na pale pale uvumilivu ulimshinda, na kwa spidi kubwa sana alimsogelea Regina na kumshika kiuno chake na kumvutia kitandani. Kitu kilichoendelea hapo, tukutane sehemu inayofuata. Je, kwa mara ya kwanza hawa watoto wawili wanakwenda kulizindua jambo hili nyumbani kabisa kwa kina Regina, ama itakuwaje? Na kwa hali kama hiyo, unadhani Hamza atamwacha salama huyo? Sidhani. Nadhani ndio itakuwa mara yao ya kwanza kuweza kuenjoy katika eneo tofauti na ambalo huenda tuitegemea sisi. Labda ingekuwa kwa nyumbani kwa Regina, ingekuwa ni Paris, lakini ndio hivyo. Kilichoendelea humo. Tukutane sehemu ya 69 kuweza kufahamu mengi zaidi. Kumbuka langu jina ni Lucas Lumbasi. Okay? Mungu awe nawe mpaka pale tutakapoonana tena katika sehemu nyingine. Bye bye.